Bana, unajua mara nyingi sana huwa anajiuliza hili swali, kwa nini kwa tamaduni zetu na jamii zetu za Waafrika mara nyingi sana inakuwa ni ngumu sana kwa wifi na wifi kupatana. Hilo ni jambo ambalo linajulikana kabisa kwamba hata wakipatana kunakuwa kuna unafiki ambao unaendelea, na hilo jambo limeonekana leo wazi kabisa. Esma Platnumz pamoja na Zuchu pengine wapo katika vita kali sana, na leo hii hakuna siri tena. Esma Platnumz ameonyesha kabisa kwamba kweli kuna ugomvi mkubwa sana kati yake yeye pamoja na Zuchu. Zuchu na Esma mwaka jana hapa kulikuwa kuna urafiki sana. Kuna video mbalimbali ambazo Zuchu alikuwa na posti akiwa anaenda nyumbani kwa Esma Platnumz, lakini pia kuna nyingine Esma Platnumz alikuwa anaenda kwa Zuchu pale, watakula ugali kwa furaha kabisa, na hilo ndio jambo ambalo kila mmoja analitambua. Lakini sasa hivi kuna kitu ambacho kimetokea upande wa Esma Platnumz, na watu wengi wanasema Esma Platnumz sasa hivi ni kama ana ugomvi mkubwa sana na Zuchu, na hiyo yote imetokea kuanzia wiki iliyopita hapa. Wiki iliyopita kuna video ilimuonesha huyu dada ambaye inasemekana ni mchepuko wa Diamond Platnumz, anaitwa Rita. Rita alikuwa amevaa abaya, na hiyo abaya namna ambavyo alikuwa anaeleza pale, anasema kwamba hiyo abaya amenunua moja kwa moja kutoka dukani kwa Esma Platnumz. Esma anauza nguo za vitenge, anauza abaya na vitu kama hivyo. Basi huyu dada anasema kwamba hiyo abaya amenunua moja kwa moja kutoka dukani kwa Esma Platnumz. Sasa Watanzania wakasema inakuwaje mchepuko wa Diamond Platnumz akamuungishe wifi yake? Huenda wifi anajua vizuri kabisa kinachoendelea kati ya huyu mchepuko pamoja na msanii Diamond Platnumz. Sasa bana, Zuchu zamani pia alikuwa ni mtu ambaye anaenda dukani kwa Esma Platnumz pale, atanunua abaya, atanunua vitenge, atanunua madera na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo Zuchu alikuwa ameshazoea kufanya siku za nyuma, lakini cha kushangaza zaidi, Zuchu sasa hivi akanyagi kabisa dukani kwa Esma Platnumz kwa sababu pengine amechoka zile abaya, au anajua kabisa kwamba huyu si mtu mwema, ndio maana haendi kabisa dukani kwa Esma Platnumz. Sasa kitendo cha Zuchu kutohudhuria au kutokwenda kabisa dukani kwa Esma Platnumz ni wazi kabisa kwamba jambo hili linaleta shida. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel ya kupendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Asante sana.